Ni miongoni mwa timu maarufu sasa hivi barani Afrika. Sio timu maarufu tu kwa Afrika Mashariki na Kati, Afrika nzima. Na umaarufu huu umetokana na sababu kubwa mbili. Kwanza ni uwezo wa kuweza kusajili wachezaji nyota kwenye mataifa haya, lakini la pili ni performance yetu kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa ambayo tunashiriki. Unafahamu nyota wengi ambao wametoka Ghana ambao wamecheza kwenye klabu yetu. Tukirudi nyuma, unamkumbuka goalkeeper anaitwa Yaw Beko. Ulikuwa wapi kipindi hicho akiwa anacheza?
Nilikuwa Mbwinde huko natafuta maisha.
Amna, ulikuwa unasoma, sema tu kweli.
Nilikuwa nasoma.
Wakati Yaw Beko anacheza ulikuwa unasoma. Yes, kwa tumekuwa na wachezaji wa namna hiyo wengi wengi mpaka tumefika hapa kwa Bernard Morrison ambaye amekuwa mchezaji maarufu Ghana na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo inafanya watu wengi wakisikia Yanga iko hapa wanakuja hapa. Lakini ukumbuka Lwatan, kwenye kikosi hiki pia tunaye mfumania nyavu ambaye alitikisa hapa last season akiwa na Berekum Chelsea kwa maana ya Hafiz Konkoni yuko hapa. Hawa wote waliokuja hapa, wote hawa wanamjua Wonta Konkoni, wanamjua vizuri kwa sababu walikuwa wakimshuhudia wiki hadi wiki zinapokwenda akifunga magoli mbalimbali.
Wonta Konkoni.
Ameondoka hapa akiwa na goli 14 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Maana yake ni mchezaji ambaye alitikisa kwenye ligi ya Ghana na mashabiki hao wanamkumbuka, na unaweza ukasikia mmoja mmoja wakiwa wanaonyeshana vidole, Wonta yule pale. Maana yake hiyo inafanya sasa tunakuwa maarufu, tunavuta mashabiki wengi kwenye kila nchi ambayo tunaikanyaga sasa hivi.